الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Kullu Bid'atin Dalalah للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى tutajaribu leo kumalizia kile kilichobakia katika maneno ya wanaovyuoni wanaoyatumia ahlul bid'ah katika kulazimisha kuthibitisha kuwa kuna bid'a nzuri katika dini. Tunaanza na kauli ya musannif hafidhahu Allah, qala wa min alulama alladhina yahtaju almuhassinuna lilbid'i bima ruwiya anhum, miongoni mwa wanaovyuoni ambao wale wanaosema kuwa kuna bid'a nzuri hutoa hoja kwa kauli zilizopokelewa kutoka kwao Sultanul Ulama Izzuddin Ibn Abd Salam, حيث قال البدعة هي فعل ما لم يعهد في عصر رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلطان العلماء عز الدين ابن عبد السلام سيما بدعة ni kufanya kile ambacho hakikuzoeleka wala hakikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وهي منقسمة إلى بدعة واجبة وبدعة محرمة وبدعة مندوبة وبدعة مكروهة وبدعة مباحة. Kisha akagawanya katika hivyo vigawanyo vitano vya kisheria. Akasema kuna bid'a ambayo ni wajibu kuitekeleza, kuna bid'a ambayo ni haramu, kuna bid'a ambayo yapendekezwa, na nyingine ni makruh, na nyingine ni mubah. Qala wat-tariqu ila ma'rifati dhalika an tu'rada ala qawa'id ash-shari'a. Njia ya kujua hiyo au kujua vigawanyo hivyo ni kila inapokuja ile bid'a iwekwe katika misingi ya kisheria, kisha sheria ndiyo hukumu. واعتمد على هذا القول بعض من جاء بعد العز بن عبد السلام، وكيتجميع هي قول baadhi ya wale waliokuja baada ya العز بن عبد السلام مثل القرافي والنووي والسيوطي والسخاوي وغيرهم، كما hawa walivyotaja wanaovyuoni. Hawa wanaovyuoni wamefuata kauli ya Al-Izz ibn Abd السلام. والجواب هو، kabla ya kuingia kujibu hapa, jawabu letu la mwanzo kabisa kama kawaida, kama tunavyojibu maneno yote wanaovyuoni wanaotumia watu wa bid'a kuwa ni hujja au maneno yoyote yasiyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusema annahu la yajuzu an yu'arada kalama rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bikalami ahadin minan nas kainan man kana. Ni jambo muhimu lieleweke, haijuzu, haifai kupinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya maneno ya mtu yoyote yule, awe atakayekuwa. Na hili jambo tulitanabaisha katika kila kauli ambayo tumeizungumzia hapo nyuma.
Kisha kuna maneno ya Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala katika al-I'tisam, napenda niyasome, yana faida nzuri sana katika hili. يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: إن هذا التقسيم أمر مخترع. Kugawanya bid'a katika mgao huu, kule kugawa kwenyewe ni jambo la uzushi, limetungwa. La yadullu alayhi dalilun shar'iyyun, hakuna dalili yoyote ya kisheria ambayo yapelekea kugawa bid'a katika vigawanyo hivi vitano. Bal huwa fi nafsihi mutadafi', bali ukiangalia katika nafsi yake hivi vigao vyagongana. Kivipi? Lianna min haqiqati albid'a an la yadulla 'alayha dalilun shar'i, katika uhakika wa bid'a ni kile ambacho hakina dalili ya kisheria. Ili iwe bid'a ni kuwa haina dalili ya kisheria, la min nusus ash-shar' wala min qawa'idihi, si katika nusus za kisheria Qur'an na Sunna wala katika misingi yake. Idh law kana hunalika ma yadullu min ash-shar'i ala wujubin au nadbin au ibahatin lama kana thamma bid'a. Sababu lau kama kungelikuwa na dalili inaonyesha kuwa hili jambo ni wajibu kulifanya, ama hili jambo la pendekezwa kulifanya, au hili jambo ni mubah, kuna bid'a tena? Si bid'a, basi sheria imeamrisha. Wala kana al-amal dakhilan fi umum al-a'mal al-ma'mur biha, na ingelikuwa kutendea kazi jambo hilo yaingia katika umum wa zile amal ambazo zimeamrishwa kuzitendea kazi, au al-mukhayyar fiha, au zile ambazo umepewa khiari. فالجمع بين كون تلك الأشياء بدعا وبين كون الأدلة تدل على وجوبها أو ندبها أو إباحتها جمع بين متنافيين. Mtu ataki kukusanya baina ya vitu viwili, ni bid'a kisha ni wajibu, ni bid'a kisha mustahab sunna kufanya, ni bid'a lakini ni mubah. Wakusanya baina ya vitu viwili vinavyogongana haiwezekani. Haya si maneno yangu, napenda sana kusema hivi, msione nakusudia, lakini yabidi niseme hivi sababu kuna watu wa bid'a hasa na wakusudia makhurafi, qaumun buht, ni watu wana tabia hii ambao ni tabia waliyadhu billah walionao ni Mayahudi. Yani waweza kuzua pale, msikie yule kijana anasema nini? Ah, si mimi, alisema maneno Imam Shatibi. Vigao hivi vilivyozuliwa si vya kisheria. Na tuchukulie kwa mfano, nufridh jadalan kuwa al-Izz ibn Abd salam amegawa vigao hivi. Je, wachana na kusema kuwa kauli yao ni sahihi. Mwanzo Al-Izz ibn Abd salam, kabla sijaeleza nufrid jadalan, Al-Izz ibn Abd salam makusudio yake katika kugawa hapa ni kweli hivi wanavyokusudia hawa kuwa bid'a za kisheria amezigawa mara tano, ama amekusudia nini? Hapa katika maelezo ya kwanza katika jawabu aliyoeleza Sheikh Al-Mazru'i yasema هذا التعريف يشمل البدعة الشرعية وهي المحرمة والمكروهة. Hii taarifu yaingia ndani yake bid'a ya kisheria, na hapa bid'a ya kisheria itakuwa ingia katika kigawanyo cha nini? Haram na makruh. Tuko vizuri hapo? Wayashmalu albid'a al-lughawiyya, na ndani yake ingia bid'a ya kilugha ambayo tumeizungumzia mara nyingi katika vikao vilivyopita. Wa hiya almanduba walwajiba walmubaha. Ikiwa kusudia bid'a ambayo ni mustahab au ni wajiba Au ni mubaha, itakuwa hapa ya kusudiwa bid'a ya nini? Ya kilugha, si ya kisheria. Bidalili awal at-ta'rif, kwa dalili ya mwanzo wa maneno yake sema fi'lu ma lam yu'had fi asri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kufanya kitendo ambacho hakikuwepo au hakikuzoeleka kufanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa ingia aina zote mbili za bid'a, bid'a ya kisheria na bid'a ya nini? Ya kilugha. Wama lam yu'had yashmalu amra ad-din wad-dunya, kile ambacho hakikuwepo wakati wa Mtume sallam yaingia ndani yake jambo la dini na nini na dunia, wal ibadat wal adat wal muamalat, yaingia ndani yake ibada, ada, muamalat. يظهر من خلال أمثلة العز بن عبد السلام أنه أدخل المصالح المرسلة في مسمى البدع. Na yadhihirika katika mifano aliyoipiga Al-Izz ibn Abd السلام kuwa yeye aingiza al-masalih al-mursala katika musamma al-bid'a. Falikauniha dakhilatun tahta qawaid ash-shar', kwa kuwa hizi masalih al-mursala zaingia chini ya misingi ya kisheria, hakama alaiha bilwujub au an-nadb au al-ibaha, akahukumia imma iza kuwa ni wajib, sababu al-masalih al-mursala ni wasail za kukufikishia wewe katika jambo ambalo imma limewajibishwa kisheria ama limependekezwa kisheria au ni mubah. Fahamu vizuri. Kwa hivyo أن البدعة التي قصدها العز ابن عبد السلام هي البدعة في اللغة. بدعة aliyokusudia العز بن عبد السلام ni bid'a katika lugha, la fi shar'a. Na tukataja kwa sababu ile mifano aliyopiga katika kila kigao, ule mfano aliopiga ni mfano ambao waonyesha wazi kuwa amekusudia hivyo. Kwa mfano tuangalie qismul wajib, ametoa mifano gani? Asema mathala lahu bilishtighali bin nahw, mtu kujishughulisha kujisomesha ilmu ya nahwu alladhi yufhamu bihi kalamu Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ambao kwa kupitia kujifunza nahwu utafahamu maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fahali alishtighalu bin nahwi bid'a shar'iyya? Mtu akijifundisha nahwu amfanya bid'a sheria. Huo ndio mfano aliopiga Izz ibn Abd Salam. Kazi wazi. Yani hawa jamaa sijui manake wakishakata hii tu taarifu ya mwanzo basi hawasemi huku mbele kusema nini. Bado nitawashangaza kitu kingine. Huyo huyo Al-Izz ibn Abd Salam ambao wao watu wa hoja na maneno yake haya, kuna bid'a ambao wao wazifanya amezipinga. Ikiwa kweli amekusudia hayo yao, tutaeleza hapa bid'a yeye mwenyewe amezipinga ambazo wao wafanya. Sasa hamuoni kama hawa jamaa waangalia yu'minuna bi ba'd alkitabi wa yakfuruna bi ba'd, katika maneno wanaovioni wafanya muamala ambao Mayahudi hufanya muamala katika vitabu vya Allah. Baadhi ya maneno hayakubali, mengine ambayo yapingana na hawa ya nafsi zao wakataa. Na mfano mzuri ni hivi. Tayib, tukisema kujifunza nahwu itakuwa ni bid'a lughawi. Katika lugha ni bid'a lughawia, lakini haijaingia katika bid'a shar'iyya. Hii haingii hapo. Kwa sababu gani? Ameita kuwa ni mfano katika bid'a wajiba kwa sababu ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa madha wajib, kwa ni wasila. Sababu huwezi kutuambia leo wewe wataka kusomesha kwa mfano tafsir na huna lolote ujualo katika nahwu. Huna lolote ujualo katika nahwu. Kusomesha tafsir gani sasa? Utakusomesha kitu gani wewe na hujui lolote katika nahwu? Sababu katika masharti ya mtu anaweza kufasiri maneno ya Allah ni kuwa afahamu lugha ya Kiarabu, na katika kuifahamu lugha ya Kiarabu ujue nahwu. Tayib, sharti la kujua nahwu Limekuja katika Qur'an ama Sunna? La, hakuna dalili inaeleza wazi la budda an tataallama an-nahwu kadha, hakuna. Lakini kwa kuwa twajua haiwezekani wewe kuelewa maneno ya Allah, maneno ya Mtume sallam, isipokuwa ukifahamu lugha ya Kiarabu, sababu yamekuja katika lugha ya Kiarabu. Na kile ambacho hakiwezi kutimia cha wajibu isipokuwa kukipitia hicho kitu, itakuwa hicho kitu nini? Ni wajibu. Hili jambo liko wazi nafikiri. طيب, katika mandub Al-Izz ibn Abd salam akatoa mfano, mathala lahu bi salati at-tarawih. Billah alaykum, salati at-tarawih ni bid'a. Tumezungumza kule kuwa Umar al-Khattab sema ni'matul bid'atu hadhihi, akakusudia al-bid'a al-lughawiyya. Kadhalika bina al-madaris, kujenga madrasa hizi ni kweli hazikuwepo wakati wa Mtume sana, ni wasila ya ilmu. Ni nani anayetoka akasema kuwa kujenga madrasa bid'a? Nani anaweza kusema? Kwa hiyo zote hizi au hii mifano aliyopiga hapa laysa bibid'atin fi sharh, si bid'a katika sheria. Salatu tarawih imethubutu katika kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tulitangulia kuizungumza huko nyuma. Kujenga madaris ni njia ya kuhakiki jambo la kutafuta ilmu ya kisheria, na fadhila ya ilmu haifichiki kwa Muislamu yoyote. Qismu ya mubah, famathala lahu bitawassu'i fi almustaladhat, vitu vile vinavyokuburudisha na kufurahisha nafsi yako, ukala pilau, ukala biriani na nini, ukaongeza na juice na vitu gani, kula, hakuna shida yoyote, mubah. Ama biriani ilikuwepo wakati wa Mtume sallam? Ilikuwepo? Hakuna vitu, sio? Lakini mubah. Kuna mtu asema kuwa bid'a kula biriani? Nani anasema hivyo? Hakuna kitu kama hicho. Tuseme kwa katika nyumba yako kala kwenye kisahani kizuri, la basi kula, mubah. Kwa si bid'a katika nini? Sheria. Lakini mtu akifikia katika daraja ya israf, sasa tambua afanya nini? Hai sasa haram, israf haijuzu. Hii ni katika muharramat, na hii ingia katika maasi, si bid'a. Na kuna tofauti baina ya maasi na bid'a. Na Imam Shatibi rahimahullah ta'ala ameyanakish mifano hii aliyotoa Al-Izz ibn Abd salam, munakasha mrefu waweza kurejelea katika Al-I'tisam. Kitabu cha Al-I'tisam muhimu sana kuwa nacho talib ilm. Kipate kitabu kuwa nacho kisome, utapata fawaid nyingi sana. Sasa huyu Al-Izz ibn Abd salam rahimahullah kana mashhuran bimuharabati al-bid'ah, alikuwa ni mashuhuri sana kupiga vita mambo ya bid'a, wanahi anha, na kukataza watu kutokamana na bid'a, bali na kutahadharisha watu kutokamana na bid'a. Wakana rahimahullah yanha an ashya hiya mimma yusammihi ahlul bid'ah bid'a hasana. Kuna vitu walikuwa wakikataza Al-Izz ibn Abd salam, ahlul bid'a waviita ni bid'atun hasana. Hawa jamaa zetu waziita bid'a hasana. Huyu huyu ambaye ndio hoja kubwa wanaoitegemea katika maneno yake pia wamkhalifu. Tuchukulie mfano Shihabuddin Abu Shama, ahadu talamidhati Al-Izz ibn Abd salam, قال وكان أحق الناس بالخطابة والإمامة، وكان أحق الناس بالخطابة والإمامة. قال وأزال كثيرا من البدع، ameondoa bid'a nyingi sana Izz ibn Abd salam, التي كان الخطباء يفعلونها, bid'a ambazo makhatibu walikuwa wakizifanya. Min daqi sayfi ala al-minbar, katika kugonga gonga upanga katika nini mimbar, wa ghairi dhalika. Wa abtala salatay ar-raghaib wa nisf sha'ban wa mana'a minhuma, na akabatilisha swala mbili, salatu ar-raghaib ambao huiswali jamaa zetu na nisfu Shaaban. Jamani, si wafanya basi huyu bwana apinga.
Itakuwaje ikiwa maneno yake yaeleweka vile mlivyoelewa nyinyi, atapinga hizi na nyinyi mwaziita ni bid'a hasana? Simuona maajabu ya watu. Kwa wale wanaosema bid'a hasana washaziona katika zile ambazo waziita bid'a hasana. Al-Izz ibn Abd salam asema ni bid'a, bali akapinga mengine mengi ambayo mnayafanya nyinyi. Minha annahu suila anil musafahati aqiba as-subh wal 'asr, aliulizwa kuhusu watu kupeana mikono baada ya alfajiri na alasiri. Niwaulize, kwani watu wa bid'a hawafanyi? Sijui, lakini mimi nakumbuka tukikua sisi tulikulia katika msikiti wa watu wa bid'a mitaani kule, watu wakimaliza alfajiri wapanga foleni kisha wapeana mikono. Wamtafuta wengine wasema wamtafuta al-Khadhir, shikana hii kidole chake cha gumba hakina mfupa. Wacheni wazimu nyinyi, wacheni wazimu wa makhurafi. Mshaitwa makhurafi kisha mtafuta na uchizi juu yake. Al-Khadhir umpate leo tena, Al-Khadhir yule wa Musa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamaa wadanganya watu hao, wachezea watu akili sana. Alafu akiambiwa ona bwana hatutukana nyinyi, mwataka kutufanya sisi wenda wazimu kwa mambo ambayo akilini hayakubali, sheria haikuelekeza huko, wala katika akili ya binadamu mwenye akili timamu haikubali. Allahu almusta'an. Hebu muulize msufi wa leo kama atakubaliana na maneno ya mfano ya Ibn Arabi akisema ma fil jubbati illa Allah, kwa yeye ndiye Allah. Yakubali? Atakwambia haiwezekani, bali aweza kusema hajasema maneno, akionyeshwa katika kitabu chake. Basi wajua saa nyingine wao hufanya dhikri wale mpaka akili zao zikawa sifanyi kazi, ndio sema maneno kama basi. Sema makosa, ha makosa mafanya, hii ni kufuru. Na mengi mengi mwayasema nyinyi, si haya tu. Si huu jamaa hufanya na baada al-asr hufanya. Msikilize Al-Izz ibn Abd salam asemaje katika hilo. Huyu mnayesema kuwa amezigawanya bid'a, msikizeni asemaje. Qala al-musafahatu aqiba as-subh wal-'asr min al-bid'ah. Hii mambo ya kupeana mikono baada ya alfajiri, watu wakapanga foleni wapeana mikono nini, katika uzushi. Illa liqadimin, hivi ndio ilivyo katika kitabu chake, na huenda ikawa illa lam yajtami' lam yajtami' si liqad lam yajtami' biman yusafihuhu qabla salat, isipokuwa kwa yule ambaye hajakutana na yule ambaye ameswali karibu na yeye labda kabla ya swala. Kwa hivyo fa innal musafahata mashru'a 'inda alqudum, ikiwa ni mtu amekuja hakusalimiana na yule mwenzake baada ya swala, yajuzu wao kusalimiana, hakuna shida. Lakini kuna watu leo kokote ukiswali utapata watu kama hao. Akitoa salamu tuampa mkono mtu wa kulia na mkono kushoto. Wewe fanya adhkari baba, kuna adhkari baada ya swala wakati za watu. Kuna adhkari nyingine ajiri yake haipatikani mtu akisalimiana na mwenzake kabla ya kuzifanya, mwakosesha watu ajiri nyinyi. Kama la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in, mara 10 baada al-asr, baada al-maghrib na baada al-fajr. Mwakosesha watu ajiri nyinyi. Sasa alafu mtu akikataa kukupa mkono, mnaona bwana atoa madharau kweli kweli hapo. Wewe mzushi. Hii ni katika bid'a. Na hata yule ambaye hajasalimiana na mwenzake asubiri mwanzo afanye nini? Afanye adhkar, kisha baada ya adhkar msalimie. Qala, asema wa kana an-nabi sallama yati ba'da as-salah bil adhkar al-mashru'a, alikuwa mtume sallam baada ya swala akileta adhkar zilizothubutu kisheria. Wayastaghfiru thalathan thumma yansarif, leta istighfar kisha ndio ugeuka akawaangalia maamuma. Waruya annahu qala rabbi qini adhabaka yawma tab'athu ibadak, kisha akasema wal khairu kulluhu fi ittiba'i ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na khairi yote iko katika kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi nyinyi watu wa bid'a mwakasirika mtu akiwaambia mfuateni mtume sallam? Si nyinyi huimba mpaka nyimbo tumpenda mtume sallam, basi tumfuate. Lakini hutunga haswa nyimbo na mkafanya na mikono hivi, tumpenda mtume, na wengine sema kuna mmoja mpya wanaitoa Yani nyinyi hata mkapinga sisi ndio twazidi. Unaona? Sasa mtu ajua wale wataka pole pole, pole pole ni yule ambaye hajui waelezewa yokubali. Lakini huyu baada ya kuelezewa afanya inad. Sasa huyu muamala wake tofauti. Mtu anayefanya inad muamala wake ni tofauti na yule ambaye hajui waelezewa yokubali. Waqala, na pia katika maneno aliyosema, sikilizeni vizuri, Al-Izz ibn Abd salam katika fatawa Al-Izza, ولا يستحب رفع اليدين في الدعاء إلا في المواطن التي رفع فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه. Haipendekezi kunyanyua mikono katika dua isipokuwa katika sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokelewa kwake alikuwa akinyanyua mikono katika dua. Qala wala yamsahu wajhahu biyadayhi aqiba ad-du'a illa jahil, na hafuti kwenye uso wake mikono yake baada ya dua, mtu afuti uso wake isipokuwa jitu jahil. Si mimi nilisema hivi, ila Izz ibn Abdussalam, umeelewa? Haya bwana, makhurafi, mmesikia vizuri. Sasa ubwana asemayo, na kuna mengi nikianza kuyataja hapa yatarefusha, isipokuwa kwa hizo nukulu chache nilizonukuu mtakuwa mshamuelewa nani anayezungumziwa hapa na makhurafi, na yuko mbali na yale ambao wao wanaoyakusudia katika maneno yake. Qala wa min ash-shubah allati yahtaju biha muhassin al-bid'a shubahun min jihati an-nadhari wadh-dhawqi wal-kalami wa nahwi dhalik. Kuna shubha hizi zingine wanazitegemea, yani rai yao, vile wanavyoona wao, na wengine wakategemea mpaka ilmu al-kalam na falsafa na nini. ومنها قول المبتدع كما مزوش يسمى إن هذا الأمر لا يزال معمولا به في جميع الأقطار قديما وحديثا ولم ينكره أحد. Na hiyo penda sana hili jambo lafanyika kuanzia zamani mpaka leo, hakuna mtu yoyote alikuwa akilikataza, wamekuja hawa leo wamekataza. Waljawabu huwa in arada biqawlihi hadha ijma' al-umma, ikiwa makusudio yake kwa kauli yake hii akusudia ijma' ya umma, kuwa ni ijma', falaysa al-ijma' huwa ijma' al-awam. Hakuna ijma' ya awam bwana, wafanyi biashara sijui nani ndio ijma' yao, ndio ijma' watu awam, hata si wanaovioni ndio ijma' hiyo. Ijma' hakuna ijma' ya awam. Awam hawajui mambo ya ilmu, waweza kufanya ijma' jambo la shirki haswa, wakakubaliana lafaa bila wao kujua, si wamo tu wengi. قال إن أراد أن عوائد الناس ومألوفاتهم حجة على دين الله فهو عين الضلال. Na ikiwa akusudia kuwa mazoea ya watu, vitu ambavyo watu wamevizoea, ada zao, ni hujja dhidi ya dini ya Allah, basi ndiyo kiini cha upotofu. Eti ada zako, kwa sababu mila yetu yasema hivi, lazima dini iseme hivyo. Vipi? Dini ya Allah ndiyo inahukumu mila yako na mila ya kila mtu. Ikiwa kile unachokifanya ni cha sawa, ni sawa katika sheria. Ikiwa si cha sawa, utambue si cha sawa. Amma qawluhu wa lam yunkirhu ahadun, sema hakuna mtu yoyote aliyekataa hili, ni wao tu wao. Huwa wapenda sana kusema hivi, hakuna aliyekataa isipokuwa wao tu. Hili jambo lishazoeleka tangu zamani. Kuna mmoja asema tangu tufungue macho sisi tunaona mambo hivi hivi. Sasa wankuja hawa mawahabi ndio wabadilisha mambo hawa jamaa wa kwetu hawa. Usema hivi si kweli, maneno yao si ya kweli, si ya kweli. Kwa nini? Sema fahadha qaulun batilun, ni kauli ya batil, li'annahu lam yazal fi kulli waqtin man yanha 'anil bid'i bi'umumiha. Katika kila wakati wako wanaokataza bid'a kwa ujumla, generally wakataza bid'a. ويشهد لذلك قوله صلى الله عليه وسلم, na ushahidi wa hayo ni maneno ya Mtume sallam anaposema yahmilu hadha ad-din min kulli khalafin uduluhu. Hii ilmu ya Qur'an na Sunna huibeba katika kila karne Wale wanaokuja khalafan an salaf, uduluhu ay thiqat, watu ambao ni waaminifu, wale ambao wanaucha Mungu, kushikamana dini ya Allah kisawasawa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema yanfuna anhu tahrif alghalin ay almubtadi'a alladhina yatajawazuna fi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam عن المعنى المراد فينحرفون عن جهته. Wao huyakataa na kuyakanusha yale wanaoyapindisha watu wa bid'a, wakapita mipaka, wakawacha Qur'an na Sunna, wakawacha ile maana inayokusudiwa, wakatafsiri kwa maana wanayoitaka wao. Hawa ahli sunna wakaja wakasema, jamani, hawa wadanganyeni, si hivyo ni hivi. Na ndivyo walivyo wao, husoma nusus wakazifahamu wanavyojua wao, kisha ndio wakaeleza watu. Wantihal almubtilin أي الادعاءات الكاذبة وتأويل الجاهلين أي تأويل الجهلة لبعض القرآن والسنة إلى ما ليس بصواب. انتحال المبطلين madai ya uongo ya watu wa batil, ukaona wajinasibisha kuwa ni watu wa haki, kumbe ni watu wa batil, wakawekwa parwanja, wakajulikana ni watu wa batil. Wa ta'wil aljahilin ambao ni tafsiri ya watu wajinga kwa baadhi ya aya za Qur'ani au Sunna, wakatafsiri kwa tafsiri ambayo si sawa. Kwa hivyo hii au hili jambo ahlus sunnati wal jamaa katika kila wakati wamelisimamia, walillahi alhamdu wal minna. Hawakubali kuzuliwe katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukituambia kuwa ilikuwa yafanyika bid'a hakuna mtu aliyekataza, si mkweli. Maneno ya Mtume sallam yakanusha maneno hayo, yaonyesha kuwa wapo. Na msidhanie, wajua kuna baadhi ya watu sema kwani ni fulani na fulani na fulani ndio wazungumza wale, si wataondoka tu, watu watarudia mambo yao. Kuna wengine watakuja zaidi, wengi tu. Si mlikuwa matarajia kwa mfano akiondoka Sheikh Abdullah Al-Farsi ndio mshamaliza, si wakaja wengine? Na hili jambo litaendelea hivi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia katika kila sehemu yule ambaye atawasimamisha watu hujja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho hakutakuwa na udhuru mbele ya Allah. Tauhidi yasomeshwa, sunna yasomeshwa, ni wewe ndio hutaki ile haki kuifuata. Lakini kila masiku yakienda mtakuja kujiona kuwa mko katika hali ya kama upweke upweke. Hata kama mko wengi, wako wengi wa jamaa, lakini hawana, yani sijui niwaambie, hawana izza. Ni watu ambao wadhalilifu, hawana izza. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala awadhalilisha wale wanaokhalifu amri ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waju'ila dhillatu was-saghar ala man khalafa amri. Udhalilifu na udogo siku zote hupewa wale wanaokhalifu amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi imefikia hali hawana haya wa jamaa. Kama juzi ile sijui walikuwa wafanya wapi dhikiri, sijui ziara ya nani yule, almuhimu wafanya dhikiri makaburini, jamaa kadhaa hivi, wengine nawajua jamaa zetu wa majengo bwana, nawajua vizuri sana. Basi watu hey, haya hey, hey, alafu kwa shika kitu zunguka zunguka round. Hii dini jamani, hii dini hey, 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 dini. Jamani, kuna vitu vingine wajua Kiingereza wasema ni obvious. Kama hujui kuisoma inabii wasema obvious. Basi kubali tu. Kuna mambo yako wazi tu haya. Hii pia hii jamaa salala. Hata kama huna akili basi ya kuzaliwa hii. Ndio nikamwambia ule msemo wa babu zetu hadhari, mwana msemo wasema istamil aqlak walau yawm fi sana. Akili yako itumie basi hata kama siku moja tu kwa mwaka. Kwa mwaka mara moja tutumie akili yako. Kisha tupa akili yako kuwa tena mwenda wazimu. Basi hii pia watakaoambiwa haifai jamaa.
Basi utakuwa wewe umebwege kiasi gani bwana, wapelekwa tu, hujui kuuliza. Jamaa tufanya mambo mengine hayamo haya jamaa. Jamaa naona sasa hapa tumfikia mahali hii sasa too much. Ili kufikia wakati mwanzo ilikuwa kwa mfano Ramadhani sasa yaja, baada ya isha wafanyiana manuizi, nawaitu soma ghadin soma an ada an min yawmin shahr Ramadan hadhi sana, tukifanyishwa sisi wadogo fardhan alayya lillah. Basi jamaa upendo, alhamdulillah ya rab, watu furahi kabisa. Wengine upenda tu ile watumbuizwa. Sikutarajia kuwa itafikia wakati pia kufuturishwa watu watakuwa wekwa chini wafanyiwa hivi. Mimi nilikuwa naona ni ile jioni tu watakutumbuiza, kumbe bwana kuna misikiti mingine ikaanza, sijui kama iliendelea, manake nafikiri wale jamaa Allahumma Allahumma, tena hadithi hata ikuthubutu, laka sumtu laka sumtu wa ala rizqika, shika vizuri twende, wa ala rizqika aftartu, hakula hivi yani mpaka yafikia hali kama hii jamani. Kuna vitu vingine viko wazi sana jamani. Mwatupa kazi pia, wajua kueleza maji, maji utaeleza nini maji? Mtu akwambia arif alma, ya akhi ata'abtana bitarif alma, kullu واحد يعرف alma, alma huwa alma, خلاص انتهينا. Wanze wajua ni H2O, hydrogen mara mbili pale, kisha kuna oxygen, ikichanganyika hii it forms water. Na water nini balaa hiyo yote? Ya akhi alma huwa alma. Sasa kuna vitu vingine msisumbue watu vichwa, viko wazi kuwa hivi ni batil, wachaneni navyo. Kuna mengine bado yatakana muelezwe zaidi, yani muelewe kuwa ya makosa. Lakini kuna mengine ambayo akili yako tu ya kuzaliwa huwezi kukubali wewe. Huwezi kukubali kabisa kabisa, huwezi kukubali. Hata wananiambia mimi niruke ruke hivi nikoe koe kisha hivi namtaja Allah hivi. Bwana, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, zote hizo nafundishwa na Mtume sana, mziwache. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Hizi adhkar Qur'ani nzima nilionayo mimi nisimtaje nayo Allah, niende nikarukeruke kama mwenda wazimu? Basi hii inakupa akili ya kuzaliwa tu, tumia. Hii sehemu ya mwisho tutaeleza kesho, tumalizie inshallah. Naona wakati umesonga sana, ingawa ni kijisehemu kidogo tu. Kesho inshallah taala tutakimalizia. Risala inayofuata mtamuuliza Al-Akh Shafi'i asharatu saa as-sughra wal-kubra. Tutakuja kuzungumzia alama za kiyama ndogo na kubwa biidhnillah taala. Kuna risala pia ni ya Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah taala. Kwa mtamwambia mapema, mwambie ili kesho tukimaliza inshallah, kesho kutwa kila mtu awe na nini na hiyo risala. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.